Mimi naitwa Protas Crispin Mpora, ni mkufunzi wa ufugaji wa nyuki. Programu unayoiona nyuma yetu hapa ni programu ya Dume Halisi. Watu wanadhania labda ni mambo ya kondom. Sisi tunapozungumzia Dume Halisi tunaiangalia zaidi serikali kwamba inahitaji kupata watu wengi ili waweze kufanya kazi na yenyewe kuweza kupata mapato, kwa sababu serikali bila watu ni tatizo. Kwa hiyo tulipoona hayo, tukaona na madhara ya vijana wetu wengi ambao wanashindwa kumudu ndoa zao. Kwa hiyo tukaanzisha programu inayoitwa Dume Halisi. Dume Halisi iko chini ya kampuni ya African Honey Solution Limited ambaye mimi ndio mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo, ambayo imezaa kampuni ambayo inafanya utafiti inaitwa Maxmark International LLC iliyoko Mbeya mjini Uhindini, mtaa wa Jamatkani na Kusini, ndio makao yetu ya ofisi yalipo. Tunashughulika na mambo mengi ya food supplement na herbal ambayo yanawasaidia sana watu na kuwapa ushauri wa mambo ya chakula, kwa sababu unajua binadamu wengi wanaathirika, wanapata malazi kupitia na staili ya milo yao. Kwa hiyo tulianzisha programu hii ambayo imesaidia watu wengi, na sasa hivi tumeanzisha product nyingi. Kuna product inaitwa Promise Bomb ambayo inatibu karibu malazi 21. Mtu akitumia kama chai, lakini inamsaidia kuondokana na malazi mengi, kuondoa mafuta machafu mwilini, kwenda kuondoa watu wanaathirika sana na mambo ya tezi dume. Mambo ya tezi dume sisi tunakupa siku 3 mpaka 7. Tunazungumza hayo kwa sababu tumeshayafanya. Haya mambo ya kansa, watu wanasema sana kwamba kansa zinawaathiri, lakini sisi tumetibu watu wengi kutoka regions wanaotumia chemotherapy na vitu vingine ambavyo sasa hivi hii program tunaenda kuipeleka Mbeya Chunya Mwaoga, ambayo tunaenda kutengeneza kliniki kubwa ambayo tuliomba ardhi kwa miaka 10 iliyopita, ndio tunaipeleka huko, lakini makao makuu ya ofisi haya yako Mbeya Uhindini. Kwa hiyo tunashughulika na program nyingi ambazo zinahusu mambo ya uzazi, inahusu mambo ya vidonda vya tumbo, inahusu mambo ya milo na vitu vingi, tunashauri hayo. Kwa hiyo sisi tuko Mbeya mjini Uhindini, tunashughulika na mambo hayo. Tuko timu nzima ya kampuni ya African Honey Solution Limited pamoja na Maxmark International LLC iliyoko Uhindini, ambayo sisi kama baba wa Maxmark International tunashughulika na hayo mambo mengi ambayo ni maradhi, lakini hatutibu kupitia kemikali, tunatibu kupitia chakula na tunashauri kuhusu mambo ya chakula ili watu waondokane na maradhi haya. Sisi kiwanda chetu ambacho tunashughulika kuchakata mazao hayo, tunapitia kiwanda kilichoko Mbeya, uwanja wa ndege wa zamani, kinaitwa Mbeya Food Park. Sisi ni moja ya memba, tunachakata pale vyakula vya aina mbalimbali ambavyo vinasaidia watu kuondoka kwenye kansa, kuondoka kwenye vidonda vya tumbo, kuondoka kwenye kuparalyze, kuondoka kwenye ubongo kukonda, kuondoka kwenye miguu kuwaka moto, kuondoka kwenye miguu kupata ganzi, maradhi karibu yote, mioyo kutanuka, moyo kuwa na matundu, kila kitu tunashughulika nacho sisi. Kwa sababu tunashughulika na mambo ya chakula, hatuja specialize na jambo moja. Jambo lolote, tatizo lolote, tuletee mgonjwa yoyote ambaye yuko kwenye koma, tuletee, tutakuhakikishia ndani ya siku 7 atakuwa yuko sawa sawa. Na kama mnahitaji kuhakiki, kwa sababu nyie ni waandishi wa habari, tutawapa watu wetu ambao wameshafaidika na huduma zinazotolewa na Maxmark International chini ya African Honey Solution ambao ni umbrella kubwa. Tulikuja na program ya Dume Halisi kwa sababu tulifanya utafiti mdogo kuona kwamba vijana wengi sasa hivi wamebobea kwenye kunywa vinywaji vikali kama whisky, makonyagi na vitu vingine. Matokeo yake wanaenda kuathirika kwenye figo na kwenye ini. Lakini pia watu wenye umri mkubwa kutokana na majukumu mengi, watu wenye umri wa kuanzia miaka 50 na kuendelea, kutokana na majukumu ya kinyumbani, unawakuta watu wengi huwa hawawezi kuperform. Matokeo yake wanasababisha wake zao kuwa na michepuko nje ya ndoa na kuwa na malazi mengi haya ya maambukizo ya ukimwi na vitu vingine. Kwa hiyo tulikuja na programu hizo ili wakina mama, watu wazima na wazee watu wazima waweze kufurahia ndoa zao, waweze kutokuwa na hofu juu ya ndoa zao, kwa sababu baba mwenye umri wa miaka 50, 60 na vitu vingapi anaweza kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara 3 au mara 4.
Na mama akawa ameridhishwa, kwa sababu mwanamke yoyote anayekuja kwako haji kula, anakuja kwa ajili ya kufata ibada. Na watoto wenye umri mdogo wa miaka 18, miaka 20 sasa hivi wanakunywa sana makonyagi kutokana na ugumu wa maisha, wamekuwa wanaingia kwenye makonyagi ili waweze kuperform kwenye ndoa zao. Hao tumeweza kuwafikia watu wengi, na sasa hivi watu wengi wameondoka kwenye kunywa mapombe makali, na taifa limeendelea kuwa na imani na watu wake, kwa sababu nguvu kazi, vijana ndio nguvu kazi. Asilimia 60 ya population ya Tanzania ni vijana. Kwa maana hiyo kwamba tukipoteza hii nguvu kazi, wazee na watu wengine tutashindwa kulijenga taifa letu kwa usawia. Hayo ndio yaliyotufanya tuingie kwenye programu hiyo.
Pengine hii program sasa inahusisha mpaka mazao yake ni yapi mpaka mnafikia kutengeneza hiki kitu na kuzalisha hiki kitu?
Hii programu inahusika, sisi tuna add value, tunaongeza thamani mnyololo, tunaongeza thamani kwenye mnyororo wa mazao ya nyuki ambayo yako zaidi ya 7. Tuna gundi ya nyuki, tuna sumu ya nyuki, tuna nyuki mwenyewe, tuna asali, tuna vitu vingi ambavyo vinahusika kwenye mambo hayo. Kwa hiyo hiyo ndio programu ambayo sisi kama Nyanda za Juu Kusini tuko hapo kwenye ku add value kwenye mazao hayo, tukishirikiana na Business Development Society ambao jukwaa lao ni kubwa, liko Tanzania nzima, na mimi nayeongea ndio mkuu wa jukwaa hilo kanda za Nyanda za Juu Kusini. Kwa hiyo tunao wakuu wa mikoa zaidi ya 5, wakuu wa mikoa wa kiuchumi na wakuu wa wilaya zaidi ya 24 kwenye BDS, ambao tunategemea kwamba hivi viwanda vidogo vidogo ambavyo naviongelea leo viko kwenye Maximark International, tunataka tuviambukize ziende kwenye hizi familia, viwe ni vitu vya kawaida kuweza kupata mazao hayo na kupata chakula hicho, ili watu wengi waweze kufaidika na hili jambo. Kwenye eneo hilo utafiti tulioufanya ni wa kawaida tu. Hata ukienda kuangalia katika vijana 10, vijana 7 ni wanakunywa pombe kutokana na ugumu wa maisha. Na kitendo hicho cha ugumu wa maisha, hata we mwandishi wa habari unaweza ukaangalia, ukipita kwenye mabaa utawakuta vijana hawaagizi pombe ambazo ni laini, wanaagiza pombe ambazo ni kubwa. Lakini tukienda kuangalia kutokana na majukumu ya mababa, wazee, watu wazima, utawaona kabisa kwamba wanalalamika na wanaenda kusaidiwa kwenye jambo muhimu ambalo ni la ibada manyumbani. Kwa hiyo mababa wengi wanaathirika kutokana na hayo. Kwa hiyo sample kubwa tuliyoifanya ni kuangalia tu kwamba kwenye takwimu katika kiwango kidogo, hata wewe ukipita kwenye maeneo ya unywaji utagundua kwamba vijana wengi wanatumia mno pombe kali. Na pombe kali hizo zina madhara. Madhara yake ni haya, kwa sababu sasa hivi tumepoteza vijana wengi wakiwa wanakunywa mapombe aina ya Master. Wanakunywa hayo kwa sababu ya mwathiriko wa maisha na pia kuweza kuridhisha ndoa zao nyumbani. Na kina baba wameanza kufuata hayo kwa sababu wanaona siku mbili tatu wanaweza kuperform, lakini baada ya hapo wanakuta wameua ini, wamekuwa figo zinafeli na vitu vingine. Na sisi tumekuwa tukifanya kazi hiyo kuhakikisha tuna activate hizo figo kwa watu waliofeli. Ukituletea hata 4 5 tunaweza kuwasaidia wakarudi kwenye hali zao, wakarudi kwenye matumaini. Sisi kwa sababu hatushughuliki na dawa, tunashughulika na chakula. Kwa hiyo tumesajiliwa na TBS, ambapo tunayo namba bahati mbaya sikuja nayo hapa, tunayo namba ya TBS ambao wamethibitisha hizo Promise Bomb, wamethibitisha PPC. Nikisema PPC nazungumzia mtu anayeumwa mgongo, mtu anayeumwa kiuno, mtu anaye mwenye uvimbe. Tumetengeneza dawa ambayo, tumetengeneza chakula ambacho kinaweza kumfanya mtu ndani ya sekunde 30 akajisikia vizuri. Tulikuwa tumelenga hasa wachezaji mpira na watu wengine. Mawasiliano yangu ni 0622 56 00 35, 0756 56 00 32. Hizo namba mbili ndio namba ambazo ziko sana online.